Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu inayojulikana kwa jina la Sauti ya Ukweli wa Leo, ninakusalimu kwa jina la Yesu na kukukaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu ambayo ni ya mwongozo wa robo hii inayosema Pambano Kuu. Tuliangalia somo la juma lililopita, somo la sita lilikuwa linasema mashahidi wawili, na somo la leo ni somo la saba lenye kichwa kinachosema kutiwa hamasa na tumaini. Ninakukaribisha uwe pamoja nasi, ufuatilie na kwa neema ya Mungu upate kubarikiwa na upate kutiwa tumaini na nguvu katika safari yetu ya kuendea wokovu. Na tunapoanza, nimkaribishe kaka Eli atufungulie kwa ombi. Karibu kaka Eli.
Na tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako na nafasi nyingine uliyotupatia kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakusihi ukawe pamoja nasi pamoja na mfuatiliaji wa vipindi hivi tunapokuwa tukihitaji kutafakari neno lako. Tunatambua ulilivuvia na akili yetu ya kibinadamu hatutaweza wenyewe. Tunasihi uwepo wako upate kuwa pamoja nasi pamoja na mfuatiliaji wa vipindi hivi, utufundishe kwa ajili ya wokovu wetu, familia zetu na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Asante kwa kusikia ombi hili na kutujibu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Aliyetufungulia kwa ombi anaitwa Eli Mlesi, ambaye pia tutakuwa naye katika somo hili anaitwa Charles Mwita, mkono wangu wa kushoto, ambaye ni mwenyekiti wa somo la juma hili naitwa Ezron Julius. Na hivyo ninakukaribisha kwa pamoja tuanze somo hili lenye kichwa kinachosema kutiwa hamasa na tumaini. Fungu letu kuu au fungu kiongozi katika somo la juma hili natoka katika kitabu cha Isaya sura ya 25 na ile aya ya 9, nami nitainukuu. Inasema, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Ndilo fungu ambalo litakuwa kiongozi katika somo la juma hili. Na somo la juma hili linakusudia kutufundisha mambo muhimu kama ambavyo tutayangalia, na ningependa kabla ya kuanza somo kwa undani zaidi tujue nini maana ya tumaini. Maana kichwa cha somo kinasema kutiwa hamasa na tumaini. Nini maana ya tumaini na tumaini letu ni nini? Nianze kwa kumkaribisha kaka Eli atupatie nini maana ya tumaini. Karibu.
Tumaini tunajifunza ni katika Kiswahili cha kawaida ni kuwa na matarajio. Kuwa na matarajio, na matarajio haya yanakuwa ni matarajio chanya.
Amen.
Kwa hiyo tunakuwa tuna matarajio chanya ukilinganisha katika somo la juma hili, matarajio chanya ya marejeo ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunakuwa tunatumaini ndani yake. Moja, tunatumaini ndani yake, katika yeye tunakuwa na matarajio chanya kwa sababu ya yeye kushinda, na yeye anapokuwa ndani yetu tunakuwa na uhakika wa kushinda.
Amen.
Amina. Sasa ni nini ambacho kinatupatia tumaini? Yaani ni nini ambacho kinatusukuma kuwa na tumaini? Je, kinachotupelekea kuwa na tumaini ni kwa sababu pengine tumechoka kukaa katika ulimwengu huu wa dhambi, na kwa hivyo kwa kumtumainia Kristo tunatamani aje atutoe kwenye hii hali tulio nayo, au kuna kitu kingine ambacho ni zaidi ya kuishi katika ulimwengu huu wa dhambi, ni zaidi ya kuchoshwa na dhambi, ambacho kinatutia tumaini, kinatupatia tumaini. Nimkaribishe kaka Chazi atupatie kama kuna kitu cha ndani zaidi cha kuweza kututia tumaini. Ni nini hasa ambacho kinatutia tumaini? Karibu.
Asante mwenyekiti. Kinachotutia tumaini kwanza ni ahadi ya yule aliyetuahidi kwamba anaenda kuandaa makao kisha atarudi.
Naam.
Na tunakuwa na tumaini kwa sababu anatumainika, hajawahi kusema uongo. Lakini tukumbuke kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao una mizaha ndani yake. Na wakati fulani ili tumaini huwa lina jinsi wana yes, linatikiswa na baadhi ya kauli kwamba na ikaonekana kwamba tumejenga kwenye Mchanga wa dunia, lakini kumbe tumejenga kwenye mwamba imara. Kwa hili tumaini lipo kwa sababu tu tunamwamini yule ambaye ametupatia hili tumaini. Kwa hiyo hata katika wakati wa mitume haya mambo yalikuwepo. Ukisoma ile Petro 2:3 mstari wa 4 anasema kwamba mbona hata mababu zetu hali ilikuwa hivyo hivyo, iko wapi ile siku
Ile ahadi ya kuja kwake.
ahadi ya kuja kwake? Kwa hiyo wakati fulani hata hili tumaini kama nilivyosema kwamba kuna wakati hata kuna watu wanalihofia. Kaka ile amesema ni tumaini lenye hali chanya ndani yake. Ni tumaini ambalo hauhitaji kuweka maswali, japokuwa una nafasi ya kuweka maswali kwa sababu ni imani. Unaweza ukaweka maswali ukatazwe, lakini ni muhimu kuelewa kwamba tumaini hili lina ahadi chanya tu, halina ahadi ambayo itakuletea shida yoyote.
Naamini hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatupatia tumaini la kumtumainia Kristo. Lakini kila mmoja anaweza akawa na kitu kinachomsukuma kumtumainia Kristo.
Yes.
Lakini nabii wa Mungu ana kitu cha kutueleza kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ni ule ukurasa wa 480 kuelekea 481.
Amina.
Anasema kinachowasukuma wanafunzi wa Kristo kumfuata si kuogopa adhabu wala kutumainia thawabu ya milele. Wanauona upendo wa Mwokozi ambao haulinganishwi na chochote, ukiwa umefunuliwa katika maisha yote ya kuishi duniani, tangu katika hori la ng'ombe kule Yerusalemu hadi kwenye msalaba wa Kalvari. Na kule kumuona Yesu kunavutia, kunalainisha na kutiisha moyo. Upendo huamshwa katika mioyo ya watu wanaomuona, wanasikia sauti yake nao humfuata, kama vile mchungaji anavyoenda mbele ya kondoo wake, yeye mwenyewe akikabiliana kwanza na hatari za njiani, ndivyo afanyavyo Yesu pamoja na watu wake. Awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Njia ya kwenda mbinguni imetakaswa kwa alama za nyayo za Mwokozi. Njia inaweza kuwa na materemko makali na hali ya kuparuza, lakini Yesu amepita kwenye njia hiyo. Miguu yake imeisukumia chini miiba yenye kuumiza, akayafanya mapito kuwa mepesi zaidi kwa ajili yetu. Kila mzigo ambao tunaitwa kuubeba, yeye mwenyewe ameubeba. Kwa hiyo anachotueleza nabii wa Mungu hapa ambacho kinapaswa kusukuma wanafunzi wa Kristo kuwa na tumaini la kumtumainia Kristo ni upendo.
Upendo, yes.
Ni upendo. Kadri ambavyo tunaona jinsi Yesu alivyoishi hapa duniani, maisha yake yalivyokuwa safi na jinsi alivyotutendea na kile alichotuletea, wokovu aliotuletea, upendo unaamshwa ndani yetu. Na kwa hivyo tunamsubiri si kwa sababu tunatazamia thawabu fulani, na wengi huwaga tunasikia labda kuna taji, kuna nyota zitakuwa kwenye taji zetu. Kwa hivyo mtu unakaza buti kwa kutazamia nyota zitakazokuwa kwenye taji, na kama ambavyo hata watu wanapokuwa wanafanya michezo hapa duniani, wanakimbia kwa lengo la kupata tuzo, kwa lengo la kushindana. Hata kwenye mashindano ya michezo wanaofanya, wanafanya kwa lengo la kushindana, wakitazamia nini? Tuzo, wanatazamia tuzo.
Yes.
Lakini sisi hatupaswi kufanya hivyo kana kwamba tunatazamia tuzo. Tunapaswa kufanya hivyo kwa kutazamia upendo wa Kristo. Kaka Heri, karibu.
Naam, anachosema mjumbe wa Mungu,
Naam.
Mtume Paulo pia anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo?
Naam.
Ni dhiki, ni njaa, ni shida. Kwa hiyo wakati fulani ni kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo wakati fulani tunatazamia marejeo ya Yesu Kristo kwa sababu tuna shida.
Naam.
Tunatamani kwamba aje leo. Kwa sababu akija leo shida zangu zitakoma.
Zitakoma.
Aje kesho kwa sababu kwa kweli nina matatizo ya kiuchumi. Pengine nisingekuwa na matatizo ya kiuchumi, pengine ningekuwa na familia bora, pengine ningekuwa na maisha mazuri. Yesu angechelewa kidogo, hakuna tatizo. Kwa hiyo tunachoelezwa ni upendo wa Kristo ndio utakao tuongoza, ndio utakao tuchochea siku kwa siku kutazamia na kungojea kwa hamasa kubwa marejeo yake,
Naam.
Amina.
lakini sio kwa ajili ya thawabu, sio kwa ajili ya uzima wa milele.
Ndio.
Ni kweli kutakuwa kuna uzima wa milele, lakini unajua ili tumaini liendelee kuwepo halipaswi kukoma. Upendo wa Kristo ndio unaotubidisha. Tunaambiwa katika kitabu kile cha Elimu ya Kweli, tuko katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutoa huduma, na hata katika ulimwengu unaokuja vile vile tutaendelea kutoa huduma kwa namna ambayo ni pana.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa ni kwa ajili ya kuchukuliwa kwenda katika mbingu na dunia mpya, basi upendo wetu utakoma.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho kinapaswa kutusukuma sisi kama Wakristo kinapaswa kuwa ni upendo baada ya kumfahamu Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Amina.
Na ndiyo maana uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo Mwokozi pamoja na Baba aliyemtuma.
Yesu na baba yake. Amina. Na kwenye hiki kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ile sura 22, mjumbe wa Mungu anaeleza kwamba upendo unaamshwa na upendo. Kwa hiyo ni upendo pekee, upendo wa Kristo ndio unaweza kuamsha upendo ndani yetu. Kwa hiyo ni kwa kuona kile ambacho Yesu alitufanyia. Unajua hatupaswi kuamsha upendo kwa hisia, ni kwa kutazama kile ambacho Yesu ametufanyia. Kwa kumuona tunabadilishwa. Kaka Chazi, karibu.
Amen. Yeah, asante. Kitu kingine ambacho tunajifunza kwenye hili somo kutiwa hamasa na tumaini. Kitu kingine ni tunatakiwa tuelewe kwamba kuna wakati tunaweza tukasoma mafungu yakaharakisha tumaini letu. Si kwa maana kwamba tusiharakishe, yani kuna baadhi ya vitu tukaviruka tukadhani kwamba tuko kwenye tumaini, lakini tumaini linaenda hatua kwa hatua. Yani hataki tuliharakishe kwa sababu matukio yametuelekeza hivyo. Maana hayo matukio yalikuwepo, na unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kwa kweli Kristo anakuja, lakini lazima turudi tujifunze patakatifu. Tujifunze patakatifu ili maana ile ndio ramani ya Kristo ya kuja katika ulimwengu huu. Sasa na kuna baadhi ya mafungu pia ukiyasoma unaweza ukadhani kwamba yanasema kwamba Kristo atanyakua, ile habari ya unyakuo ile. Kwa hiyo hii kutiwa hamasa na kwa ajili ya ujio wa Kristo, lazima tuelewe usahihi Biblia inavyosema, neno la Mungu jinsi linavyozungumza kwa habari ya ujio wa Kristo. Kwanza tusiharakishe na nili kama kaka Eli alivyosema, kwa sababu ya shida, matatizo ya hapa na pale, mafuriko ya hapa na pale, matetemeko, tukaharakisha tukaacha vitu vingine ambavyo Kristo anataka tuvifanye kwa sasa hivi, ambavyo hivyo ndivyo vitakavyoharakisha kuliko matumaini yetu. Unajua tumaini ni ile kutumainia, lakini hauonyeshi dalili ya kwamba ni kitu gani sasa kinafanya ili lile tumaini lije. Kuna umuhimu wa hilo jambo, kuna wajibu ambao tumepewa wa kufanya, lakini vile vile tuelewe kwamba kuna mafundisho ya uongo ambayo yanaweza akafanya tukaiweka tumaini, tukawa na tumaini feki. Kwa mfano swala la unyakuo ambalo nimekwisha sema ni kufanya kwamba Kristo anakuja kama sio. Kwa hiyo tuelewe kwamba kauli moja ya Kristo, ukisoma katika ile kitabu cha Pambano Kuu 310, anasema kauli moja ya Kristo tusifanye kupinga kauli nyingine ya Kristo. Kristo amesema atakuja na kila jicho litamuona, lakini kuna wakati mtu anaweza akasema kwamba kuna mtu alikuwa analima shamba, wawili walikuwa kilima shambani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa.
Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Sasa ile ni kusoma nje ya muktadha. Ukweli kwamba ukiangalia unaweza ukaona kwamba ni habari ya kuja kwa Kristo, lakini sivyo, liko nje ya muktadha, linaongelea kitu kingine ambacho pengine tunaweza tukaangalia katika masomo hayo yanayokuja kwamba Kristo alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo kauli moja ya Kristo ambayo inatia hamasa kuja kwake isifanye kauli nyingine tukaiacha, na wakati ndio ilikuwa muktadha wa somo ilikuwa hapo.
Na unajua mwenyekiti, kwenye somo hili tumejifunza kuhusu Ambavyo William Miller katika historia inatueleza mwaka 1844 kulikuwa na vuguvugu la marejeo ya Yesu Kristo ulimwenguni.
Naam.
Mara kadhaa watu wamechukuliwa kwamba watu wao walikuwa ni Waadventista wa Sabato. Lakini hawa walikuwa wanaitwa wana marejeo.
Yes.
Ni kweli Waadventista wa Sabato walitoka kutoka kwa kundi lile la wana marejeo, na mwanzilishi mkubwa alikuwa akiitwa William Miller, na namna ambavyo alijifunza Biblia alijifunza kwa kuoanisha fungu kwa fungu.
Mfungwa, yes.
Na hiki ndicho ambacho nadhani kaka Chaza ambacho anachosema kwamba kusoma katika muktadha. Na neno la Mungu limetuambia katika kitabu kile cha Isaya, kanuni Mungu ametupatia kusoma huku kidogo
Naam.
Na huku kidogo.
na huku kidogo, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni.
Kanuni.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sisi kuelewa, kwa sababu mara kadhaa tumetoa uelewa wetu kwa baadhi ya watu. Tumetoa uelewa wetu kwa watu ambao wamejifunza filosofia, kwa watu ambao wamejifunza theolojia, na ni kweli hiyo inaweza ikawa na sehemu yake, lakini tukumbuke wana marejeo, wana matengenezo kama ambavyo tulivyosoma katika masomo yaliyopita, hawakuwa wakitegemea wanatheolojia au wanafilosofia.
Yes.
Walichukua neno la Mungu wakisoma kama lilivyo. Na Biblia imesema katika kitabu hicho cha Isaya kwamba mtu akitaka kujua neno lake Bwana atamfundisha.
Yes.
Kwa hiyo tunapaswa kusoma kwa kanuni ili tusidanganywe na mafundisho yaliyopo, mfano la unyakuo.
Amen.
Amina. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatutia hamasa na tumaini ni kwa kuelewa ujio sahihi wa Kristo. Na wakati mwingine kumekuwa na vuguvugu la watu kuchanganya kati ya Yesu kuja katika hukumu ya upelelezi na ile tukio la kuja kwa Yesu kuja kuchukua wateule wake. Haya ni matukio mawili tofauti.
Yes.
Na hili ambalo ni kuja kwa Yesu kwenye hukumu ya upelelezi linachukuliwa na baadhi ya Wakristo wengi kwamba linatangazwa kwamba ndio tukio la kuja kwa Yesu kwa maana ya kuchukua wateule wake. Lakini ukisoma kama ulivyozungumza kaka Chazi, ni nje ya muktadha. Kwa hiyo kama ambavyo tumejifunza kwenye somo hili, inabidi tuelewe, tuwe na uelewa sahihi juu ya tukio la kuja kwa Yesu.
Yes.
Na kwenye naam, kulingana na somo hili tunaona pia kama ambavyo kwa wana matengenezo walitangaza vuguvugu hili la kuja kwa Yesu mara ya pili, na kama tulivyoona hata kwa mwanzilishi wake ambaye ni William Miller, walihimiza hii siku ya kuja kwa Yesu, kwa tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili, lakini kwa bahati mbaya tukio hili halikutokea kama walivyotarajia. Kwa hiyo labda msikilizaji au mimi na wewe tungependa kufahamu kwamba kulingana na jinsi ambavyo walitafsiri unabii na kama ambavyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kujua unabii, wao walitafsiri unabii kulingana na jinsi walivyosoma katika ile Danieli 8:14, na ndilo andiko ambalo lilikuwa msingi katika imani yao. Kwa hiyo kama walivyotangaza, tunaona haikutokea kama walivyotangaza. Changamoto ilikuwa wapi ambayo pia na sisi kutokana na wao tunaweza tukajifunza kile ambacho tunapaswa kufanya katika wakati wetu. Karibu kaka Chazi.
Tukisoma Danieli 8:14 inasema hata nyakati za jioni na asubuhi siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Patakatifu patakapotakaswa.
Na kwa kweli wana marejeo waliposoma hili fungu waliona kwamba ujio wa Kristo uko karibu, kwa maana kwamba anaenda kutakasa dunia. Kitu ambacho kulikuwa na vivuli ambavyo viliambatana na uhalisia. Kwa hiyo vivuli vile vilitakiwa viendane na uhalisia kwa asilimia zote pasipo kuruka kimoja wala kingine, kwa sababu zile sikukuu ambazo zilikuwepo kwenye hema takatifu, soma ile mambo ya Walawi 23 yote na mambo ya Walawi 16 yote, imetuelezea baadhi ya sikukuu ambazo zilikuwa kwenye hema takatifu ambazo kimsingi ndizo sasa zilitakiwa kurejeshwa kwenye ile Danieli 8:14 ili sasa patakatifu patakaswe.
Naam, naam. Naam.
Sasa kitu ambacho hawakukielewa hawa wana marejeo ni kwamba sikukuu ya patakatifu huu ujumbe wa patakatifu ilitakiwa sasa uhamie mbinguni. Ulikuwa ushahamia mbinguni, haukuwepo hapa duniani. Na kitu kingine ambacho walitakiwa kukielewa ni kwamba hawakutakiwa kuruka sikukuu hata moja. Hatukutakiwa kuruka hata sikukuu moja. Hatuwezi tukakutana na Bwana kama wana wa Israeli walivyokutana na Bwana kwenye sikukuu ya vibanda kabla ya sikukuu ya upatanisho. Na kimsingi sikukuu ya upatanisho ndio ilikuwa inatakasa na nili patakatifu ambayo Daniel anaizungumzia. Kwa hiyo ili tuweze kutiwa hamasa zaidi, kama mwanzoni tulivyosema, inatakiwa tuchochewe na namna ambavyo tunasoma Biblia pasina kuruka kipengele kimoja au kingine.
Naam.
Na kwenye kuingia kwenye patakatifu kuna kitu ambacho tunatakiwa kufanya ambacho Bwana anafanya kwa wakati wake na sisi tunafanya kwa wakati wetu.
Naam.
Biblia, Mungu hawezi akawa muongo kwa maana ya kwamba akafuta dhambi duniani akaacha sisi huku hatujafuta dhambi zetu. Kwa hiyo patakatifu pa mbinguni panatakiwa pafutwe dhambi ikiwa na sisi tunafuta dhambi.
Naam.
Ndicho kipengele ambacho kilitakiwa kiambatane hapo. Kwa kimsingi waliruka hicho kipengele ambacho ni muhimu kwa ajili ya kutiwa hamasa kwa kujua Kristo mara ya pili.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba kuna umuhimu wa kujua zile sikukuu jinsi Mungu alivyokuwa amezipangilia na kwamba kila sikukuu ilitakiwa kukutana na uhalisia wake. Kwa hiyo kama ambavyo wao walifanya, kuna hatari ya sisi pia kutangaza ujio wa Kristo kwa kuharakisha, huku tukaruka moja ya vipengele ambavyo kama ambavyo Biblia inafunua. Kama ambavyo wao walifanya, waliruka baadhi ya vipengele na walitangaza ujumbe wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Na namshukuru Mungu kwamba walitangaza kwa moyo mmoja, na hata sisi tunapaswa kujifunza kwa kutangaza kama walivyotangaza.
Amen.
Ingawa sasa tukio lenyewe walikuwa wanalitangaza halikuja kama ambavyo walitazamia kwamba Yesu anakuja duniani. Badala yake Yesu alikuwa anaingia patakatifu patakatifu mbinguni kwa ajili ya kuanza kwa hukumu ya upelelezi. Kwa kuna hatari ya sisi kuharakisha siku ya kuja kwa Yesu kama ambavyo Biblia imesema katika Petro kwamba ni siku ya kuhimiza, halafu wakati mwingine tunafanya haraka, kumbe kuna vipengele tunaweza kuwa tunaviruka. Sasa ni nini tufanye ili tuepukane na hili? Karibu kaka yetu.
Mjumbe wa Mungu anasema, kwanza labda niongeze kidogo kwa alichokuwa amesema Charles.
Naam. Naam.
Kama tungekuwa tunaishi leo wakati ule wa miaka 1844, ni lazima tungekuwa kati ya pande mbili.
Yes.
Aidha tungekuwa kwenye upande wa wale ambao inaonekana walikosea, au tulikuwa katika upande wa wale ambao walikuwa hawajajitayarisha kabisa. Na hicho kinapaswa kutufundisha sisi leo. Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Pambano Kuu 409 kwamba andiko lililosimama juu ya andiko lolote, juu ya maandiko mengine yote, ni kutangazwa kwa Danieli 8 fungu la 14.
14, yes.
Na hili limesimama kama msingi na nguzo ya kati kwa wana marejeo. Na sisi leo madhehebu mengi duniani pia yanaamini kwamba kuna marejeo ya Yesu Kristo. Na hivyo kama wanaamini kuhusu marejeo ya Yesu Kristo, wanapaswa kuamini katika ujumbe ule wa patakatifu.
Mtakatifu Yesu.
Na unajua Bwana anafanya vitu kulingana na ratiba yake. Alikuja kwa wakati, na hicho tunaweza tukaangalia pia hata katika uumbaji kwamba kila kitu kilikuwa kina mpangilio.
Amina.
Na kwa kuangalia hivi tunaambiwa kwamba Kristo anasubiri kwa shauku kubwa kwa tabia yake kudhihirishwa kwa kanisa lake, kwa watu wake.
Amina.
Hicho kitu kitakapokuwa tayari, yeye atakuja katika ulimwengu huu kuchukua na kuwachukua watu wake, akisema kama wale ni watu wake.
Amina.
Sasa sisi tunapaswa kuihimiza hii siku kwa namna gani? Wakati wa Paulo anasema kwamba walihubiri Injili kwa kila kiumbe, na hii ilipelekea kwa baadhi ya watu kuamini kwamba Yesu anakuja kwa wakati huo.
Yes.
Lakini Paulo aliwaonya akisema kwamba wasishangazwe, kwa sababu kuja kwa Bwana hiyo siku haiji isipokuwa yule mtu wa kuasi amefunuliwa, yule mwana wa kuasi.
Mm. Yes. Mm.
Naam.
Na sisi leo tumeitwa kumfunua kwanza yule mwana wa kuasi.
Mm.
Tunaambiwa pia katika Shuhuda kwa Kanisa kwamba jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu zinapaswa kuwa kama nanga, zinapaswa, na hatupaswi kuwa na ujumbe wowote mwingine ambao unaweza ukatafakarisha akili zetu.
Mm. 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 Amina.
Katika ujumbe huu sisi tunaweza kumfunua, na tunaweza kwa kufanya hivi tunaharakisha au tunahimiza kuja kwa Bwana.
Kwa Kristo. Yes.
Kwa sababu tunaweza tukawa tunahubiri mahubiri, tunaweza kuwa tunatenda kazi ambayo tunaita ni kazi ya Mungu, lakini sivyo kama vile ambavyo yeye anavyotaka au anavyotarajia.
Mm. Anapotaka. Mm.
Kwa hiyo kama vile ambavyo hekalu lilikuwa likisafishwa, leo sisi pia kwa kufunua mwana wa kuasi tunakuwa tunahubiri injili sahihi, kama vile Paulo anasema katika Wagalatia 1 fungu la 6 kwamba hubiri nyingine, aina nyingine ya mahubiri ikiwa itakuwepo, basi huyo mtu na alaaniwe.
Mm. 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 Amina.
Kwa hiyo kuna ujumbe ambao wa makini sana, na mjumbe wa Mungu anasema pia katika Tumaini la Vizazi Vyote kwamba Yohana Mbatizaji alisimama kama mwakilishi wa wale ambao wataandaa marejeo ya Yesu mara ya pili.
Mm. Amina.
Na ujumbe aliotoa mjumbe wa Mungu anasema kwamba Mungu hatakubali watumishi ambao wanajiita ni watumishi wake ikiwa watatoa ujumbe tofauti na ambao utakuwa chini zaidi ya ule aliotoa Yohana Mbatizaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna jukumu sisi la kufanya. Ujumbe ambao tunapaswa kutoa ni kama ule wa Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji.
Namna ambavyo tunapaswa kujiandaa ni kwa kutambua kwamba hekalu mbinguni linatakaswa.
Amen.
Likiwa linatakaswa, na sisi tunapaswa kutubu, kukiri dhambi zetu na kwa dhati kuziacha, lakini tukifanya Yesu kuishi ndani yetu.
Mm. Amen.
Amina. Kwa hiyo anacho jaribu kutufanya tuelewe mzungumzaji ni kwamba wakati mwingine tunatangaza kuja kwa Yesu lakini hatujajiandaa.
Mm.
Yaani ni hata maisha yetu leo hayaonyeshi kwamba tunatangaza kuja kwa Yesu, kwa sababu ni injili pekee, injili ndio inaweza kumfunua yule mtu wa kuasi, na hilo limewekwa juu yetu, kwa sababu Yesu anasema injili itakapohubiriwa katika ulimwengu wote ili kuwa ushuhuda kwa mataifa, ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mm. Kuja.
Na mwisho utakuja kama yule mwana wa kuasi atafunuliwa, na ni injili pekee ndio inaweza kumfunua.
Mm.
Kwa hiyo hilo jukumu kwa sababu limewekwa kwetu, tunapaswa kuwa na uelewa sahihi wa kile ambacho tunapaswa kufanya kwa wakati huu.
Amina.
Na ili tuwe na uelewa sahihi ni lazima tujue wakati. Ni muhimu kuelewa wakati kwamba ni wakati gani tulio nao. Na moja ya vitu ambavyo vitatusaidia kuelewa wakati ni unabii, matukio na kizazi. Ni vipengele muhimu ambavyo vinaweza kutusaidia kuelewa wakati, na hatupaswi kunyamaza, ni mpaka Bwana anasubiri kwamba kile ambacho amekiweka kwetu tukitangaze kama kilivyo. Na tunapokuwa tunafikia mwisho, nikukaribishe kwenye somo linalofuata ambalo linazungumzia patakatifu. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili watu waweze kubarikiwa. Nikukaribishe katika somo linalokuja, na Bwana awabariki. Na asanteni kwa kutusikiliza.
Amen.
Kaka Chazi, karibu kwa ombi.
Okay, tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutuwezesha kujifunza neno lako takatifu. Tunapotiwa hamasa na tumaini lako lenye baraka, tunaomba tusiruke kipengele hata kimoja ambavyo umetuagiza, Mfalme wa amani, ili kusudi Baba yetu wa mbinguni utakapokuja uikute imani duniani. Endelea kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.